Mke wangu, nilikuwa na ombi kwamba leo twende hospitali tukaangalie afya za watoto wetu zinaendeleaje. Si unakumbuka dokta alituambia walau ndani ya wiki moja tuwe tunapata hata siku mbili tu za kwenda kujua afya ya watoto wetu inaendeleaje, maana upo karibuni kujifungua mke wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba tu tuongozane mimi na wewe hadi kituo cha afya tukajue maendeleo ya watoto wetu.
Basi sawa mume wangu, najiandaa sasa hivi. Sasa hivi nakuja mume wangu, hata mimi natamani sana nikaone jamani watoto wangu. Si tutaondoka na mama eh?
Mke wangu, kuhusu mama nilikuwa tayari nishamwambia, na unavyomjua mama anatamani sana kupata wijukuu. Alivyosikia taarifa hii alienda haraka sana kuoga. Nadhani sasa hivi atakuwa tayari kashamaliza, maana ni muda umepita. Nadhani wewe ndiye utakayetuchelewesha, tunakusubiria wewe tu. Naomba ufanye haraka mke wangu, ili tuweze kuondoka mapema, tuwahi kurudi mapema, tufanye na mambo mengine kipenzi. Doto, mbona sioni ndugu zako wakija kukupa hongera au kuja kukuchukua muondoke? Au ndo tuseme hawana taarifa kuwa umejifungua? Doto, hebu niambie. Unajua ni muda mrefu sasa tumekuruhusu uondoke, lakini nashangaa leo yapata siku ya pili hujaondoka hapa. Sijui ni nini kinakusibu eti. Hebu kabla ya yote, naomba unipe namba za ndugu zako wa karibu au majirani, hata marafiki tu, tuweze kuwapigia, maana hapa ni hospitali, inatakiwa uondoke. Kama umeshamaliza kujifungua salama, hamna haja ya kuendelea kubaki hapa Doto. Au unaona raha kubaki hapa hospitalini eh? Eti nakuuliza, inatakiwa uondoke tafadhali. Unapozidi kukaa hapa si vizuri kabisa kwako. Kwa hiyo ningependa tu kukushauri unitajie namba za mtu wako wa karibu yoyote ambaye umezikalili au ambazo unazo, niweze kumpigia waje wakuchukue, sawa?
Yaani we acha tu. Mimi wazazi wangu wako mbali, ninaishi na pacha wangu, lakini pacha wangu ni mtu mbaya sana, hawezi kuja, ana roho mbaya sana, ana wivu. Wewe fikiria, ana taarifa kuwa mimi niko hospitali, lakini wala hataki hata kuja kuniona. Nimekaa hapa namsubiria. Dokta, mimi nitaenda wapi? Nitaenda wapi dokta? Nikwambie tu ukweli, mimi sina pa kwenda, sijui hata nielekee wapi. Maisha yangu yamenibadilikia. Dokta, wewe naomba unisaidie, naomba unisaidie dokta. Wewe najua ni dokta, umekutana na watu wengi, watu wa namna kama mimi nadhani ni wengi dokta. Ete nisaidie.
Doto, hili linawezekanaje? Yaani unaishi na pacha wako alafu ashindwe kuja kukuangalia kwenye hali ya kujifungua kama hii? Ni kweli? Mimi siamini kabisa. Tukiachana na hayo yote, na Katunzi ni nani yako kwanza? Maana nilikuwa nikiona kabisa kama vile kuna kitu kinaendelea kati yenu, na nilikuwa naona kabisa mnapendana. Alikuwa akikujali sana hapa kabla. Sasa na yeye sijajua kwa nini hajaja mpaka muda huu. Unaweza ukaniambia chochote kuhusu hilo? Eti naomba uniambie basi tafadhali. Kingine kuhusu kukusaidia, utanisamehe sana madam, maana sitaki nizue migogoro, maana nina familia yangu naipenda, inanipenda pia. Kama ni tatizo lolote la kiafya, mimi nipo radhi kukusaidia. Hata kama mtoto wako atapata shida leo au kesho, muda wowote njoo nitakusaidia. Lakini kwa hii shida ya kukusaidia nikupeleke labda ukakae kwangu, kiukweli halitowezekana. Hiyo ni nje ya kazi yangu madam. Kwa hiyo nilikuwa naomba unipe namba za Katunzi na za huyo pacha wako, tuangalie tunafanyaje. Mke wangu ana Mke wangu kipenzi, mi naondoka. Sawa, unasikia mke wangu? Mi naondoka. Nakutakia tu ubaki salama. Mimi naondoka kipenzi, kwa heri.
We nenda, wasalimie huko uendako.
Mbona unajibu kwa haraka hivyo? Mbona unajibu bila hofu yoyote? Mke wangu kipenzi. Mimi ndiye katunzi wako au umenisahau? Eti mke wangu, mimi ndiye ulikuwa ukinipenda. Mimi ndiye ulikuwa huwezi kulala bila kuniona. Leo hii nakwambia jambo la kuondoka, unanijibu bila wasiwasi wowote kabisa, mke wangu. Eti jamani, hunionei huruma kabisa. Jamani, Ana kipenzi, kumbuka unachokifanya leo. Matokeo yake ni nini sasa? Basi sawa, kwa heri, mi naondoka, mi naondoka.
Kwa hiyo unahisi labda mimi nautana na wewe? Unahisi mimi ni bibi yako au? Ninamaanisha naomba utoke kwangu. Nenda kwa huyo mtu uliokuwa ukimthamini kuliko hata mke wako. Naomba uondoke na sitanii Katunzi. Toka kwangu. Nipo serious.
Basi sawa, basi sawa, mi naondoka.
Malkia, Malkia, tayari kashajifungua. Tayari Doto kashajifungua. Vipi? Unataka mtoto tumlete au tumwache naye kwanza anyonye? Nimekuja kukuuliza hilo tu. Nimekuja kuchukua amri yako Malkia. Ha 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 ha. Nashukuru sana kwa taarifa hizo nzuri. Hata mimi nilijua tu. Lakini naomba nikwambie, kuanzia leo kuna kazi nyingine nitakupatia. Lakini naomba, kuna hichi hapa kitu nataka ukamwekee yule mtoto. Nahitaji yule mtoto awe msumbufu kuliko watoto wote duniani. Yeye mwenyewe atamchoka na alivyo mvivu yule, atakuomba tu mchukue, na wewe hautaamini. Sitaki kabisa tuonekane wabaya kwenye hili. Unajua ni mtoto mdogo, hatuhitaji tumnyang'anye kutoka kwa mama yake. Inabidi aendelee kupata haki kwa mama yake, inabidi anyonye. Akija hapa atatusumbua sana sisi, ukizingatia tuna mambo mengi. Ukishamwekea hiki kidude, atakuwa na uwezo wa kufanya chochote kile, atakuwa kama mtu mzima. Yeye mwenyewe atakuwa anashangaa hayo maajabu. Mwisho wa siku atakwambia tu, rafiki yangu, naomba umchukue, ni bora niwe sina mtoto. Hapo utamchukua bila wasiwasi na hapatakuwa na kesi. Umenielewa? Lakini sawa Malkia, nimekuelewa.